Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Jambo lolote linalosimamiwa na Akilimali kwa sasa hivi ni sifuri, kwa sababu klabu ya Yanga hatuwezi kuacha mchakato wa mabadiliko eti kwa sababu kuna taarifa ya kiongozi mkuu mmoja amejiuzuru. Nikupeni mfano, ndugu zetu wa Simba wameenda kwenye mabadiliko, tuna mchakato mzito mzito. Mwenyekiti wao wa klabu Aveva yuko wapi? Kaburu yuko wapi? Simba hajaenda kwenye mabadiliko? Jamani, kuna vitu ambavyo kusema kweli kuna hoja nyepesi, lakini kubwa niwaambie. Okay, tunasema mwenyekiti amejiuzuru, sawa, lakini klabu ya Yanga ile utaratibu wake. Yule alichaguliwa na mkutano mkuu wa uchaguzi, ameandika barua kamati ya utendaji ambayo inakasimu mamlaka ya mkutano mkuu. Kamati ya utendaji ilikataa kujiuzuru kwake, haikuridhishwa. Kwa maana hiyo, wenye uwezo wa kubariki jambo lolote kwa mujibu wa katiba ni mkutano mkuu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mtu anasema kwamba sasa hatuwezi kwenda mabadiliko mpaka tufanye uchaguzi. Uchaguzi gani? Hatujafika huko. Lakini la pili, Akilimali na wenzake wanaomba mapato matumizi. Kama nani? Kwanza klabu hii nikwambieni, huo ndio ukweli. Katibu mkuu na kamati ya utendaji inaendesha klabu hii katika mazingira magumu mno. Klabu hii tumeanza kusajili wachezaji kwa nguvu ya kamati ya utendaji na viongozi waliopo na baadhi ya wanachama wanaoitakia mema klabu hii. Akilimali sisi tunahangaika kutafuta wachezaji, tunahangaika hapa. Tulimwona Akilimali anajitokeza kwenye sehemu ya kutengeneza mgogoro. Sisi tunajua na nyinyi mnajua kwamba kulikuwa na tabia ya kutengeneza mapato na matumizi na alikuwa na somo. Lakini ndugu zangu, mimi huwa sipendi, najisikia vibaya eti issue hapa mimi nikae na mimi bali nimzungumzie Akilimali. Akilimali nani? Hatuwezi kupoteza muda kumzungumzia Akilimali. Akilimali ni nani? Akilimali ni sehemu ya mwanachama wa Yanga. Kama ana hoja zake aje kwenye afanye utaratibu. Hapa kuna viongozi ambaye mwenyewe kashiriki wafanyie kampeni na wamechaguliwa na posho alipata.